Jamani, hebu sema kimeumana, vinu vyanuka. Muda si mrefu nimetoka kukupa taarifa hapa inayohusu video ya ngoma ya IYO ya kwake Diamond Platnumz akiwa na wakali kutokea huko nchini Afrika Kusini kufikisha jumla ya watazamaji au views milioni 7 kwenye mtandao wa YouTube na kuipita ile ngoma ya Jealous ya kwake ALIKIBA akiwa na mkali kutokea huko nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Mayorkun. So imekuwa habari kubwa kweli kweli, na uwezi amini Diamond Platnumz karusha jabari upande wa ALIKIBA baada ya kumpita idadi ya watazamaji. Kama unakumbukumbu vizuri, alisemwa sana baada ya ngoma hizo kutoka. Kama unakumbuka ngoma ya IYO ilikuwa number 1 on trending, lakini views wake walikuwa ni wachache kuliko ngoma ya Jealous ya kwake ALIKIBA. So watu walikuwa wanazipambanisha sana na kumshambulia Diamond Platnumz kweli kweli kwamba amepitwa views na ALIKIBA, huku ALIKIBA pia akirusha majabari upande wa Diamond Platnumz. Sasa huwezi amini, baada ya Diamond Platnumz kuipita ile ngoma ya Jealous views kupitia ngoma yake ya IYO, amerusha jabari, ni kama kajibu mapigo hivi, amemrushia jabari ALIKIBA, na ALIKIBA huenda huku aliko basi atakuwa amedondokewa na kitu kizito katika kichwa chake. Cause jabari jamani waga ni zito kweli kweli. So Diamond Platnumz kamrushia kitu kizito kichwani ALIKIBA. Ameandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Ameandika kwamba acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa. Narudia tena, acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Maana feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Jamani, hilo ndo jabari ambalo Diamond Platnumz kalirusha upande wa ALIKIBA. Kuna baadhi ya watu hawajui historia ya ngoma hizi mbili, Jealous pamoja na IYO. Nimetoka kukupa taarifa hapa, kwa wale ambao hawakuisikiliza ile taarifa, nitawawekea hapa usikilize tena kwa umakini wa hali ya juu. Usikilize ilikuwaje kuwaje kuanzia mwanzoni mpaka ikaja kufikia Diamond Platnumz amempita tena views ya ALIKIBA, imekuwaje kuwaje, maoni ya watu yakoje yakoje, na kuwekea hapa kwa wewe ambao hukusikiliza, usikilize tena kwa umakini wa hali ya juu. Ila kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujuza ni hicho kwamba Diamond Platnumz kamrushia kitu kizito kichwani ALIKIBA. Ni jabari ambalo linasema kwamba acheni maisha ya kufeki kwa ajili ya sifa, maana feki havidumu na mwisho wake ni aibu. Mwisho wake ni aibu. Sikiliza hapa kwa wale ambao hawajui kitu gani hasa kinaendelea au story gani iko behind kati ya ngoma hizi mbili, IYO pamoja na Jealous, then itarudi. Nimekuja kukuletea ripoti inayohusiana na zile ngoma mbili ambazo watu wengi walikuwa wanazishindanisha sana. Nazungumzia IYO ya kwake Diamond Platnumz akiwa na wakali kutokea huko nchini Afrika Kusini. Hapa namzungumzia mtu mzima Focalistic, lakini pia Ntosh Gazi, bila kuwasahau Mapara Ajaz pamoja na mzigo wa Jealous wa kwake ALIKIBA akiwa na mkali kutokea huko nchini Nigeria. Namzungumzia Mayorkun. Pengine nikurudishe nyuma kidogo. Wiki moja baada ya ngoma hizo kutoka, hiyo ya kwake Diamond Platnumz ilikuwa ina 1 week, alafu ile Jealous ya kwake ALIKIBA ilikuwa ina siku kama 6 hivi. Jealous ya kwake ALIKIBA ilikuwa ina views milioni 5, huku hiyo ya kwake Diamond Platnumz ilikuwa ina views milioni 3,800,000. Na hiyo ripoti nilikuja kukupa hapa hapa nikawaambia kwamba mzigo wa Jealous kwa upande wa views kipindi hicho, sio sasa hivi. Nimekuja sasa kuletea ripoti mpya kuhusiana na ngoma hizo mbili. Nilikuahidi kwamba nitakuja kukuletea ripoti baada ya mwezi mmoja, ila nimeona niwaletee tu ripoti baada ya wiki 3 tu tangu ngoma hizo kutoka. So hiyo kwake Diamond Platnumz baada ya wiki moja ilikuwa na views milioni 3,800,000, huku ikiwa kileleni kabisa kwenye ile YouTube Trending Tab nchini Tanzania. So ilikuwa inashika nambari 1, huku Jealous kwake ALIKIBA ilikuwa inashika nambari 2, alafu ilikuwa na views au watazamaji milioni 5 kipindi hicho, wiki moja baada ya ngoma hizo kuachiwa. So Jealous ilikuwa na views wengi sana. Ukijaribu kuangalia upande wa views, Jealous ya kwake ALIKIBA ilikuwa na views milioni 5 ndani ya siku 6, huku IYO ikiwa na views milioni 3,800,000 ndani ya wiki moja. Alafu huwezi amini sasa hivi mambo yamegeuka tena. Jealous ya kwake ALIKIBA tunao ina views milioni 6,800,000, huku ngoma ya IYO ya kwake Diamond Platnumz iliyokuwa inazidiwa hapo awali, right now huwezi amini imekuwa ngoma ya kwanza kati ya hizo ngoma mbili ambazo watu wengi walikuwa wanazishindanisha kufikisha views au watazamaji milioni 7. So mpaka sasa Diamond Platnumz kwenye hili pambano la Alikiba na Diamond kupitia ngoma zao hizi mbili, upande wa views amemzidi tena Alikiba. Alikuwa anamzidi upande wa trending tab kule, alikuwa anakamata nambari 1, huku ile Jealous kwake Alikiba ikiwa anakamata nambari 2, ila Alikiba alikuwa anamzidi kwenye upande wa views. So right now Diamond Platnumz kampiga kote kote. Kwenye upande wa trending waziamini na zaidi ya wiki 3, lakini up to now iko nambari 4 kwenye ile YouTube trending tab upande wa music video. Alafu ile ya Alikiba Jealous ikiwa inakamata nambari 8, ikiwa imezidiwa mpaka views. So right now Diamond Platnumz ni kama kaibuka mshindi hivi. Tusubirie baada ya mwezi mmoja na nusu nitakuja tena kukupa ripoti. Mimi sitakagi ripoti ya siku moja siku mbili basi. Kama unanifuatiliaga vizuri, kuna point moja huwa naizungumza kwamba msanii inabidi ajitahidi ku maintain, sio eti pale mwanzoni views wanakimbia sana alafu wanamaliza wanaganda. So msanii ukimaintain itakusaidia sana wewe kwenye muziki wako. Jitahidi pale mwanzoni kama views wanakimbia basi huku mbele wasigande sana. Just assume Alikiba alikuwa anamzidi Diamond kwa views wengi sana, but right now naona mchezo umepinduka, anazidiwa yeye. Tutegemee pia Alikiba anaweza kumzidi Diamond muda wowote. Nimekwambia kwamba hizi ripoti baina ya hizi ngoma mbili nitakuja kukupa tena baada ya mwezi mmoja na nusu, ila mpaka sasa mambo yako hivyo. So wale watu ambao mlikuwa mnazilinganisha hizi ngoma inabidi mjue right now Diamond Platnumz anaongoza kote kote, upande wa trending tab kule, lakini pia upande wa views anamzidi Alikiba. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya kuona Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya Jealous, kumradhi, kupitia ngoma yake ya IYO imefikisha watazamaji milioni 7 na sasa hivi inaizidi ile Jealous kwake Alikiba upande wa views au watazamaji. Mashabiki wana maoni gani? Naomba nikusomee maoni ya mashabiki wawili watatu uone wao wana maoni gani. Tuanze na huyu anaitwa rafiki wa Diamond Platnumz, alikuja katika emoji za kucheka, anaitwa Joshua Kimmich, alisema kwamba kihalali hii nyimbo ya Jealous ina 1 million views kwa sasa. Anaitwa Kenani huyu anasema kwamba maroboti tumeeleweka maji. Anaitwa jamani, kuna waja wana maneno kweli kweli. Anaitwa Suleiman nani huyu anasema kwamba Diamond nyimbo zake zinaishi sana. Anaitwa Swaiji nani huyu anasema kwamba robot limeishiwa nguvu du. Anaitwa Johari Mtanzania anasema kwamba siamini woi, Diamond aliachwa mbali sana na Kiba, au kuna uchawi jamani? Hakuna uchawi. Wazungu wanakuambia, wana msemo wao mmoja wanakuambia kwamba consistency is the key. Anaitwa Mobri nani huyu anasema kwamba nilichojifunza kwa hizo ngoma mbili ni kwamba mkubwa atabaki kuwa mkubwa tu, hata utumie njia za panya utabaki kuwa mdogo. Anaitwa nani huyu anasema kwamba tunachojua sisi bado tupo na nani huyu? Ameandika Jabari huyo. Anaitwa nani huyu anasema kwamba wapeni salamu, ukweli huwa haujifichi. Anaitwa KJ Muka anasema kwamba tuliwaambia sisi wao huwa wanapenda sifa za siku moja, ila wanashindwa kuelewa kwamba siku zinaendelea wala hazigandi. Oneni sasa pamoja na roboti zote, ila wapi anaenda kukalishwa tena. Pia tukiwaambia sisi ndio wenye ushabiki aliandika maneno fulani mazito kweli kweli. Anaitwa Chibuduka anasema kwamba na hakuwahi kuingia nambari 1. Anaitwa Baby na nani anasema kwamba kitaalamu inasema wale twaruka pri. So jamani, kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuwajuza ni kwamba ngoma hizo mbili mtanange wao umefikia hapo. Right now Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya IYO anaongoza upande wa views, japo mwanzoni alikuwa anazidiwa, sasa hivi anaongoza, anashikilia nafasi ya 4, yuko kwenye nafasi ya 4 na ngoma ina zaidi ya wiki 3. So mwamba amejitahidi kweli kweli ku maintain. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.